Kongamano la siku mbili la kupambana na ugaidi linaandaliwa katika kaunti ya Mandera. Magavana wa Mandera, Wajir na Garissa wanahudhuria pamoja na wadau mbalimbali wa sekta ya usalama. Mwanahabari wetu Hassan Mugambi yuko Mandera ambako ametutumia taarifa ifuatayo.
Naam, shukran sana Mwanahamisi na Nimrod mkiwa kwenye studio. Tuko hapa katika kaunti ya Mandera ambapo kuna kongamano la siku mbili linalowaleta pamoja washikadau katika sekta mbalimbali za kiusalama katika kaunti hii na vilevile kabisa wakuu wa kaunti zote za maeneo ya kaskazini mashariki. Hao ni magavana wote watakuwa hapa hii leo ili kuweza kuendeleza mbele swala zima la vita dhidi ya ugaidi katika kaunti zao huku katika eneo hili la kaskazini mashariki. Tukumbuka kwamba ni eneo ambalo limeathirika sana na swala zima la Al-Shabaab na vilevile kabisa vijana wanaoingilia imani potofu za kujihusisha na itikadi kali za kidini. Na sasa najumuika na mbunge wa Mandera Kaskazini, Meja mstaafu Bashir Abdullahi aweze kutujulisha ni vipi ambavyo swala hili litakuwa lenye kuangaziwa hii leo. Karibu sana Meja Bashir.
Asante sana Citizen kwa kupatia fursa kama hii, na vile mnaposikia leo tumekutana hapa wanasiasa wote wa Northeastern wakiongozwa na magavana wote watatu wa Garissa, Wajir na host governor ambaye ni Governor Ali Roba wa Mandera, na viongozi wa Mandera, all members of parliament, the chiefs, county security team, elders, religious leaders, youths na wanawake wote. Leo tutajumuika hapa leo na kesho kujadiliana swala hii ambaye imewasumbua sana watu wa Northeastern, ambaye ni swala la ugaidi. Northeastern imeathirika sana, zaidi tena ambaye imeathirika sana ni kaunti ya Mandera. Ndio maana kongamano leo inafanyika upande wa Mandera. Tuko na representative kutoka ofisi wa Interior Ministry, Inspector General, KDF na hata Counter Terrorism. Na leo tunataka kujadiliana kusema kwamba enough is enough. Shida iko wapi? Ni shida upande wa wananchi, ni shida upande ya security forces, ni shida upande ya viongozi wa kidini, ni shida upande ya viongozi wa siasa. Ndio maana tuangalie, kwa maana pale imefikia ni kwamba hatuwezi endelea namna hii, lakini ni hofu ya kwamba tutafikia mwafaka vizuri kusema kwamba kuanzia dakika hii, hii ndio mwelekeo mzuri. Lakini jambo la muhimu ni kwamba serikali, wananchi au the public lazima washikamane kupigana na hii ugaidi ambaye yeye anapigana na serikali, anapigana na raia, so hajui nani ndo rafiki.
Je, unahisi kwamba raia wa maeneo haya ya Mandera, Garissa na Wajir wamehusishwa vilivyo katika vita dhidi ya ugaidi? Je, wanatoa taarifa kwa maafisa wa polisi vizuri?
Ukiangalia vita dhidi ya ugaidi, lazima raia ama the public washirikishwe. Tulikuwa tunasikia kwamba wananchi wako na habari, wananchi wanapeana habari kwa maafisa ya serikali. Maafisa ya serikali wakiuliza wanasema hii habari hatujapata, tumesikia baada ya tukio kutokea. Na vitu kama hizo tunataka sasa kusema kusiwe na blame game. Wananchi wako na jukumu. Jukumu ya kwanza ni kusema kwamba msikubali wagaidi wapitie maeneo yenu. Tunajua kwamba raia hawana mambo mengi ya kuzuia ugaidi, kwa maana hawa wagaidi wanakuja wakiwa wamehamili, wako na mabunduki, wako na kila kitu, lakini kupeana information ndio muhimu. Na sisi tunasema pia government security forces wakipewa information kuhusiana na wagaidi pia wachukue hatua bila kuchelewa. Jambo ambayo inafanyika ni kwamba information iko, lakini ile hatua ya serikali kuja huwa inachelewa kidogo. Tunajua pia kana maeneo ya Northeastern pia sio rahisi. Mabarabara hakuna, njia ni mbaya, maeneo kutoka maeneo mengine ni mbali, kuna dynamics mingi sana.
So lazima tushirikiane. Ndio maana hii kongamano la leo na kesho inasema ya kwamba enough is enough. We want to say kama ni government force tuna blame, we will blame them. Kama ni kublame the local community, we will blame them. Kama ni kublame the political leadership, we will blame them. Political leadership ni kusema ya kwamba is kukiri ya kwamba kuna shida na tuwaeleze jamii ya kwamba kuna shida, kwa maana ugaidi inaathiri sana wananchi. Mashule zitafungwa, barabara haitatengenezwa, uchumi inaenda chini, saa hizi makwari zimefungwa. Nani huwa anaathirika? Ni raia ndo wanaathirika. Ndio maana tunakwambia kwamba hii jambo lazima ikome. Ndio maana leo tukasema tukutane tupate homegrown solutions, kwa maana kupigana na ugaidi maeneo ya Northeastern sio kama zile za kupigania upande ya Mombasa ama Nairobi ama Kisumu ama miji kubwa kubwa, ni tofauti. Ndio maana tunasema leo tuwe na homegrown solution and the way forward.
Nam, shukran sana Meja Bashir. Huyo amekuwa ni Meja Bashir, mbunge wa Mandera ya Kaskazini, akisema tu lazima raia katika maeneo haya wawe ni wenye kuhusishwa na vilevile kabisa wawe ni wenye kujulishwa na pia vilevile kabisa wanapoelezwa maafisa wa usalama wawe ni wenye kutoa hatua za haraka na wasisubiri hadi pale mambo yanapoondoka nje ya mkono, ili waweze nao kuwa ni wenye kushughulikia vilio ama taarifa za kijasusi ambazo zinawafikia. Ni hivyo ndivyo mambo yalivyo hapa, na tutakuwa tunazungumza na baadhi ya viongozi na washikadau katika eneo hili ili nasi tuweze kuwa wenye kukujuza zaidi jinsi kongamano hili la siku mbili linavyoendelea hapa katika kaunti ya Mandera.